Na kwingineko tunaarifiwa kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na mlipuko wa gesi katika eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi sasa imefikia 7 baada ya muathiriwa mmoja kufariki wakati akitibiwa hospitalini. Mwathiriwa huyo ni mmoja wa wale waliopata majeraha mabaya ya moto. Wengine wanaendelea kutibiwa baada ya kuathirika. Aidha, viongozi wa chama cha Wiper akiwemo Kalonzo Musyoka wamezuru eneo hilo la mkasa hii leo. Hebu tusikilize waliokuwa wakisema.
Trying to ask indirectly.
In fact, I will paraphrase what Raila told me this morning. He told me, "What is wrong with this media? Now ni nyinyi. Nyinyi mmetumwa na KK. Kama mmetumwa, accept." Because you remember there was a meeting which the media called, Sema Azimio as a crucial meeting, convened by the media, disbanded by the same media. Because that time I remember Raila was in Taita Taveta, I was heading in another direction. Raila goes to register members for ODM and accompanied by the deputy leader, Wycliffe Oparanya, because we have taken the position we need to strengthen member parties. Unlike Kenya Kwanza, which is forcing parties to wind up by force, by force, by fire. In our case, we want to strengthen the member parties. And so Raila akasema nikienda kufanya hivyo, anasema ninaharibu Azimio. Kalonzo.